Tatu amekuja kunilalamikia.
Mimi bro nimekuelewa, alafu mimi nakuheshimu sana. Ila shida zangu mimi nikikwambia unaweza kanitekelezea?
Wewe sio kama unijui. Mimi naitwa nani? Naitwa Dullah Sharksi. Umeelewa eh? Yaani mimi mtu akiwa na shida yake ikiwa ni ya ukweli, mimi suaga sirudagi nyuma. Niambie wewe unataka kiasi gani, niambie nikufanyie nini ubadilike ili uachane na uuni. Hayo ni mambo ya kizamani, hayo ni mambo yameshapita muda mrefu sana. Sasa hivi kuna mambo mingi tu ya kujengeza ndugu yangu, sio kukaa unakaba kaba watu, ni mambo ya kizamani. Mimi posikia kama ni wewe mwanangu, hii tabia bado unayo. Yaani niliumia sana. Wewe niambie shilingi ngapi unataka?
Haina shida basi, nige 70,000 tu kwa sasa hivi.
Sawa, nipe namba yako ya simu. Nipe namba. Kwani mimi narembaga? Mimi ndugu yangu nataka ubadilike.
0676 hapo 49 17.
Angalia hapo shilingi ngapi nimekuwekea. Achana nayo mambo, tufanye kazi, tupige kazi ndugu yangu. Hem, nipe hiyo simu ya watu. Nipe simu. Nipatie. Hauna chingine ambacho ulichomkaba mtu?
Hamna, mimi nilikuwa na begi tu nishauza tayari.
Aya, sasa. Okay, sawa, mimi nitalipia. Kinachofuata hivi vivazi hivi, sitaki nikuone navyo. Hizi herini zote hivi vua, hii nywele unaenda unakata, hizi ndevu ubakia nazo kama mtoto wa kiume. Unachobakia sasa hivi unabadilika, unakuwa smart. Yaani bodi yako kuna masuperstar kibao hapa mjini wanahitaji watu wenye bodi kama nyinyi, yaani mradi uwe unawaskoti tu nyuma. Unaelewa? Hata mimi pia nina uwezo wa kukulipa pia kwa swala hilo. Mimi nakwambia acha, nifate huko. Twende. Haya Steve. Nimeshaongea naye, nimeshamfahamisha kwamba mambo ya kukaa kawakabakaba, mara kakukaba wewe, mara Bigi, mara na wengine wote mtaani, aachane nayo. Sasa hivi ni mtu ambaye tumeshakubaliana atabadilika na nimeshampatia kazi ya kufanya. Hivi vivazi vyote abadilika, at least avae kama wewe hivi.
Niombe msamaha. Nimeona pale anavyorudisha simu. Raini ubabe ubabe tu, kumbe hamna lolote.
Sasa acha hayo.
Unasikia wewe, nisikilize. Na njaa, naomba hela ya kula. Wewe si ulikuwa unaniambia hivyo kule? Umejisikiaje? Umejisikiaje kuokoka? We huyu atuvizia upepo, ni mtata huyu. Mwanamke wako yuko wapi? Umemuoa huyu? Eh? Naongea na wewe hautaki kujibu chochote, nimchezeshe.